Shaka yake ya rakaa tatu au mbili, anaye tarjih mama na tarjih, ana nguvu ya kwamba ni tatu, kaipa kauli nguvu ni tatu. Basi kama naye hiyo wabana ala rajihi, basi atajengea kwenye kauli yake rajihi hiyo, yasjudu baada salami. Kwa hiyo mtu wa aina hii itamlazimu alisasahwi baada ya kutoa salamu. Imefahamika hapo? Imefahamika Waislamu? Wa idha lam yakun ladaihi tarjihu, na ikiwa huyu anayesali hana kauli rajihi katika hayo masala mawili yenye shaka kwake, tatu mbili, yuko dilema, hajui tatu wala mbili, yuko katikati. Wabana ala yaqini, atajengea kwenye yaqini, wa huwa al-aqallu, na idadi ndogo sana chini ya ile, kama tatu mbili, basi atakwenda kwenye mbili. Yakunu kabla salami, sijda sahwi yake itakuwa kabla ya kutoa salamu. Haya ndio maneno ya shekhe ambayo ameyazungumza. Je, ana hoja yoyote kwa kauli yake hii? Bila shaka ametupa hoja. Anasema hivi, dalla ala dhalika, hayo maneno yangu nimeyajengea na kuyasema. Kwa nini? Hadithu Abi Saadi, kwa hadithi ya nani? Ya Abu Saidi radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadithu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hoja ya hayo ni hadithi ya Abu Saidi na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma ajma'in. Anhuma qala ar-rasul alayhi salatu wasalam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, idha shakka ahadukum fi salatihi, atapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri, hajui, kam salla, amesali raka ngapi, thalathan am arba, tatu au nne, falyatrah ashakka, basi aitoe shaka yake, waliyabni ala mastaiqana, na ajengee kwenye kile ambacho ameyakinisha. Thumma yasjudu, kisha tasujudu sajdataini, sajida mbili, kabla an yusallima, atasujudu kabla ya kutoa salamu. Hoja ya kwanza hiyo. Idha shakka ahadukum fi salatihi, atapotia shaka mmoja katika sala yake, falam yadri kam salla thalathan am arba, hajui raka ngapi kasali, tatu au nne, falyatrahi ashakka, aiondoshe shaka, waliyabni ala mastaiqana, na ajengee kwa kile ambacho kitampa yakini. Thumma yasjudu sajdataini kabla yusallima, ataleta sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Amekuwa na shaka tatu mbili, hajui, aende kwenye yakini. Yakini ni chache, hii ndio yakini, kwa sababu ukishasema tatu mbili maana yake tatu shasali, lakini no hakika, na mbili shasali, lakini huna kama ni tatu, unahisi kama ni tatu. Sasa bado una taraddad, jenga yakini, rudi kwenye mbili. Huna wasiwasi kwamba hapa sijapunguza kitu, kwa hiyo atarudi kwenye mbili, lakini itamlazimu sasa kabla kutoa salamu alete sijati sahwi kabla ya kutoa salamu. Hii ni kabla sasa, kwa sababu hakuwa na tarjihi baina ya shaka yake mbili, ima mbili tatu tatu mbili. Kwa hiyo atajenga yakini, kwa atarudi chini, itamlazimu sahwi alete kabla ya kutoa salamu, kwa hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadithu Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, qala alayhi salatu wasalam, wa idha shakka ahadukum fi salatihi, atapotia shaka mmoja wenu katika swala yake, falyataharra sawabi, ajitahidi kuipata ile kwa sahihi. Wa tahari la yakunu illa ma tarjih, illa ma'a tarjihi, na tahari haipatikani isipokuwa pamoja na tarjihi, yani pale ambapo unaweza hapo ndo kwenye kauli yenye nguvu. Falyutimma alayhi, kisha atimize kilichobakia. Thumma liyusallim, kisha atoe salamu. Thumma yasjudu sajdataini, kisha baadaye ataleta sijda mbili baada ya kutoa salamu. Wa hadithu Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala alayhi salatu wasalam, wa idha shakka ahadukum fi salatihi, atapokuwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, falyataharra sawaba, basi atafute Afanye juhudi kwenye ile yenye kwa sawabu. Watahari, na tahari la yakunu illa ma'a tarjihi. Tahari lazima kuna tarjihi. Wapi umepeleka nguvu? Ikiwa katika tatu mbili akasema hata mimi hapa na tatu, asio na wasiwasi, falyutimma alayhi, atimize kilichobakia. Thumma liyusallim, kisha atoe salamu. Thumma yasjudu sajidataini, kisha baada ya kutoa salamu alete sijida mbili. Atatoa takbira, atakuwa sijida mbili, kisha atakaa tahiyatu, atamaliza kwa kutoa salamu. Baada ya kutoa salamu. Hadithi hizo mbili. Hadithi ya kwanza rawahu Muslim fi kitabi al-Masajid babu sahwi fi salah. Hadithi ya pili rawahu al-Bukhari fi kitabi salah babu tawajjuhi ila al-qibla haythu kana. Wa Muslim fi kitabi al-Masajid ni mutafaqun alayhi babu sahwi fi salati wa sujudi lahu. Hadithi zote hizi ni hadithi sahihi tena ndani ya vitabu mu'tamad katika ulimwengu wa Kiislamu. Hoja hizo Sheikh amezitoa zote hadithi sahihi kwa kauli ambayo yeye ameizungumza. Mimi na wewe tutaona ni kigeni, kwani tumezoea sana vitabu vyetu vya fiqh, tunaona kwamba ni kabla ya salamu tu moja kwa moja. Ni aqwal na uchambuzi wa wanazuoni waliopita kabla yetu sisi. Lakini hawa wanazuoni waliopita kabla yetu sisi wamekuwa na utofauti. Wako walikuwa na msimamo huu na wako ambao hawakuwa na msimamo huu. Na miongoni mwa sababu na wakati mwingine ni mtu kutofikiwa na hadithi pale alipokuwepo, na ndio maana wamekuwa na kauli tofauti katika maeneo tofauti kwa sababu ya kuwa na dalili ya moja kwa moja. Akiwa hapa pengine alikosa hadithi, kule akapata, kwa kauli yake hapa anageuza na kuchukua kauli nyingine. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Almuhimu kwamba kauli ya shekhe ametupa hoja, dalili zote hizo mbili, hadithi hizo mbili, ni kuthibitisha kabla na baada ya salamu. Anasema waliyalam, na atambue mwenye kuswali, anna asbaba sujudi, ya kwamba sababu ya kusujudu, anna asbaba sujudi sahwi thalatha, sababu ya kuleta sahwi ni tatu. Kwanza, ziada katika sala, ukizidisha sahwi itakulazimu. Wa naqs, au kupunguza kwenye sala, sahwi itakulazimu. Wa shak, na kutia shaka ukiwa ndani ya sala, sahwi itakulazimu. Awalan, mfano anasema moja, idha sallama al-insanu qabla tamami salatihi, mwanadamu akitoa salamu kabla ya kutimia sala yake. Fa in kana mutaammidan, ikiwa akafanya haya kwa makusudi, batulati salatu, sala yake ishabatilika. Ikiwa atafanya kwa makusudi, anajua sala hajatimia, lakini akatoa salamu akasema nilikuwa nakufundisheni mjue sala ile ni batil, sio sahihi. Wa in kana nasiyan, la alikuwa amesahau, thumma dhakara, kisha kakumbuka, wajaba alayhi an yutimmaha, ni wajibu aitimize yo. Thumma, kisha baada ya kutimiza, yasujudu lisahwi, atasujudu sijati sahwi. Mithaluhu, mfano anasema salla al-insanu dhuhra, amesali sala ya dhuhuri. Walamma qaraa tashahhuda al-awwal, aliposoma tahiyatu ya mwanzo, istamarra, ameendelea, wa atamma tashahuda, akakamilisha tahiyatu yote, manake amesoma mpaka salatu nabii yote akamilisha. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Huna baki alayhi fi salati rakatan, kwake yeye zibaki raka ngapi? Raka mbili, hajasali bado. Naqulu, tunasema it bi rakataini, lete raka mbili zilizobakia. Thumma sallim, kisha toa salamu. Thumma sujudu as-sahwi lisahwi sajataini, kisha baadaye sujudu sahwi baada ya salamu. Mithaluhu, mfano, salla al-insanu dhuhra, amesali huyu mwanadamu sala ya dhuhuri. Walamma qaraa tashahhud al-awwal, aliposoma tahiyatu ya mwanzo ile, istamarra, aliendelea na tahiyatu ile. Wa atamma tashahuda, akaikamilisha tashahudi yote. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Nasiyan, kasahau. Huna baki alayhi fi min as-salati rak'atan, kwake yeye hapa imebakia raka mbili katika zile ile sala. Naqul, nasema it bi rak'atayn, It bi rakataini, alete raka mbili zilizobakia. Thumma sallim, kisha tunamwambia toa salamu. Thumma sujud, kisha leta sijidati sahwi. Thumma sujudu lisahwi, kisha sujudu kwa sababu ya sahwi, sajidataini, asujudu sijida mbili. Kwa nini hapa? Kwa sababu ameacha rakaa mbili, ina maana amepunguza katika sala. Kwa hiyo kupunguza kwake imemlazimu arejeshe rakaa zake mbili, kisha akae tayatu atoe salamu. Sasa dalili yake ni ipi? Dalili hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla ihda salatay al-ashi imma dhuhri wa imma al-asri, alisali moja katika sala mbili za jioni, yani ima dhuhuri au al-asri. Fasallama min rakataini, akatoa salamu kwenye raka mbili. Thumma taqaddama ila khashabatin ma'ruda fil masjid, kisha akaenda mbele kwenye kigogo moja kilichokuwa kiko ndani ya msikiti ule, akakaa. Fataka alayha, akaegemea kigogo kile. Washabaka baina asabihi, akashonesha bana vidole vyake, akavipatanisha vidole vyake hivi. Kaannahu ghadban, kana kwamba amekasirika. Yani lam yambasit, hakuwa na furaha yote. Walam yanshara sadruhu, wala kifua chake hakikuwa kimekunjuka. Li'annahu lam yutimma sala, yeye alikuwa hajaikamilisha ile sala. Wa hadhi min ni'mati llahi ala al-insani, na hii ni neema ya Allah kwa mwanadamu. Annahu idha hasala minhu khalal, ikitokea pengo au kasoro fulani fi ibadati, katika ibada yake, lam ya'lam bihi, hakujua, anahu yajidu nafsahu munqabidha, anaiona nafsi yake imenyongea sana, hata yamunna Allahu alayhi bikimalihi, mpaka Allah amkumbushe kwa kumnemesha kwa aweze kuikamilisha. Bikhilafi al-insan alladhi la yubali al-insan, tofauti madamu ambaye anakuwa hajali. Bikhilafi al-insan alladhi la yubali, tofauti madamu ambaye anakuwa hajali. Al-insanu alladhi yahrisu ala itqani amalihi, mwanadamu ambaye anapenda kufanya pupa kufanya vizuri amali yake. Law furidha annahu saha, kama itachukuliwa kwamba yeye amesahau, fayassarahu fasayaisaru Allahu lahu ma yaj'aluhu yutqinu, Allah atamfanyia wepesi kile ambacho yeye kitamfanya afanye kwa umakini mkubwa sana. Kwa mtume hapa alisahau, lakini hakuwa na taarifa kwamba kasahau. Kwa hivyo akawa na hali kidogo nyonge, hajui nini, kumbe kuna kitu katika sala amepunguza. Sasa Allah tabaraka wa taala, sahaba mmoja katika maswahaba ambao walikuwa ndo kwanza wageni, wale maswahaba wakubwa wakubwa wale kidogo walikuwa wanajua huyu mtume na ateremsha wahi, inawezekana wahi ndio umekuja hivi. Lakini kwa wale wagenzi ndo kwanza akasema hapana, jana nimesali 4, juzi 4, leo 2, imekuwaje? Kwa hiyo kuna somo moja inaitwa Dhul Yadaini, akalikuwa ni mpya mpya, yeye ndo alienda kwa mtume moja kwa moja akampa question. Tusikilize. Allahumma almuhimu muhimu lama raau sahaba la hadhihi alhali, walivyomuona masahaba katika mazingira kama haya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ulqiyat alayhi almahaba alazima, alikuwa yeye amepewa ile heshima kubwa sana kiasi ambacho watu wanakuwa wanashindwa kumkabili na kumwambia kwa namna alivyokuwa yeye. Haba nasu an yukallimu, watu wakahofia kumsemesha Mtume salama. Hatta akhassu an-nasu Abu Bakari wa Umar radhiallahu ta'ala anhuma, mpaka wale watu maalum ambao ni Abubakari na Umari Allah radhi, haba an yukallimahu, wote hawa waliogopa kumsemesha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimtia tisho, yani hali fulani ya kubwa ya kuogopa na kuheshimiwa sana. Wakana fil qaumi rajulun, katika jamii ya watu wao kwa kuna mtu mmoja yudaibuhu nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mara nyingi mtume akicheza naye sana kijana huyo. Yusamii dhal yadaini, anamuita dhal yadaini, sahibu yadaini, alikuwa na mikono miwili, ima kuliongezeka mkono mmoja katika mkono akaitwa dhal yadaini, au ni utani kwa sababu alikuwa na mikono mirefu, yani kila kuna sehemu iliongezeka mkono Akawa na mkono ziada kidogo, au anasema alikuwa na mikono mirefu sana, ndio maana akaitwa Dhul Yadaini, lianna yadaihi tawilatani, mikono yake ilikuwa mirefu. Fakana ar-rasul alayhi salatu wasalam yudaibuhu, kusema akawa anacheza naye huyo Dhul Yadaini. Fatakaddama ar-rajulu, kijana huyu basi akaenda mbele kwa mtu sema, faqala, akasema ya. Tutaendelea tena darasa hii kumalizia sehemu iliyobakia katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala, na hapo ndo tutakapostopisha darasa yetu mpaka baada ya kupita siku ya Idul Hajj. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.